Rachel Ruto, viongozi wote walio hapa, mawaziri, makatibu, sponsors and friends of this great organization, pamoja na kina mama wote. Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo. Asanteni sana kwa kuchukua muda wenu na kufika hapa Kasarani siku ya leo. Nimewakaribisha sana, karibuni. Mimi ninajua mumetoka sehemu tofauti tofauti ya taifa letu la Kenya, ni kweli? Karibuni Nairobi. Mumesikia gavana wetu wa Nairobi ametukaribisha. Nilikuwa nafikiri atasema ya kwamba yeye ndiye atalipa bili ya kule kwa hoteli, lakini amesema kila mtu alipe bili yake. Mimi niko hapa leo, hii mkutano sio mkutano ambayo mimi ni wa kusema. Hii ni mkutano wa Mama Rachel Ruto. Kawaida Mama Rachel anaitwa Mrs. Ruto, lakini leo hapa mimi ni Mr. Rachel. Si ni kweli? Kwa sababu mimi ndio nimekuja kumsupport. Kawaida yeye anakuja kunisupport. Kwa hivyo maneno yangu nitafupisha. Kwanza mimi nataka nimpongeze Mama Rachel na wamama hawa wote kwa ile bidii, kujitolea na kazi kubwa mliofanya ndio tuwe na kikundi hiki kikubwa ambayo leo tunaelezwa ya kwamba imefikia zaidi ya wamama 250,000. Miaka 16 baada ya kuanzishwa. Mimi nasema pongezi, hongera na watakia heri na Mungu atawabariki. Wakati nilikuwa mbunge, nilijaribu sana mipango ya kina mama hivi na vile, lakini lazima nikubali sikufaulu hadi pale Mama Rachel alipopanga mambo ya kina mama, hapo sasa ndio nikafaulu. Ndio pengine inasemekana what a man can do, a woman can do better. I have that confession to make. I tried by all means possible to organize mothers, women, matters women. I tried to organize matters empowerment around women, but it is not until Rachel Ruto came and organized these women issues that I found success. And I proudly stand here to say what started small somewhere in Kamagut, in Eldoret, today is a national movement of 44 counties and 250,000 women. Let me confirm to you that I am very, very proud of the achievements that you have made. Many women, kina mama wengi wamepata nafasi ya kujenga vikundi zao. Kina mama wengi wamepata pesa, mikopo ya kujisimamia, kuendesha biashara zao, kuendesha kilimo, kulipia gharama ya masomo ya watoto wao na mambo mengine mengi ambayo mumeweza kufanya kupitia kwa vikundi zenu. Mimi nawaambia kina mama hongera, na kwa vyote tutajua na tutapanga vile tunaweza kusaidiana pamoja na nyinyi. Nitasema mambo matatu hivi ama manne. Nyinyi mnajua wakati tulielekea uchaguzi 2022 Kulikuwa na watu wengi walikuwa blacklisted kwa CRB. Wananchi wengi, wananchi actually milioni 7 walikuwa blacklisted kwa CRB, hawawezi kuendesha mambo yoyote ya kifedha kwa sababu mambo yao yalikuwa yamezuiliwa. Na nilisema wakati huo kama serikali tutakuwa na mfumo ambayo itaondoa wananchi hawa kutoka ule kuwa blacklisted kwa CRB na tuwe na mpango ya kuweza kuwapatia mikopo. Wacha niwaeleze leo ya kwamba mimi nilikuwa nimechochewa na kikundi hiki cha Joywo kwa sababu ya mambo mawili Mama Rachel amesema hapa. Amesema collateral is your character and currency is your integrity. Na hiyo ndio msimamo wa Hustler Fund. Hustler Fund leo inashughulikia Wakenya mamilioni na ilianza kwa sababu ya kikundi hii ya Joywo. Mimi najua ya kwamba kuna wamama wengi hapa pia ni wateja wa Hustler Fund. Ni kweli ama si kweli? Hebu nione wale watu na account na Hustler Fund, nione. Ala, kumbe dunia hii yote mko na account ya Hustler Fund. Sijasema mlipe, nimesema kama mko na hiyo kulipana tutaongea baadaye, si ndio? Na tumetoa ruhusa ya kwamba kila mtu alipe kwa wakati wake, si ndio? Ile kitu haitafanyika ni kwamba hakuna mtu atakuja achukue ng'ombe yako ama kuku yako kwa sababu ya Hustler Fund. Hakuna mtu atakuja hiyo biashara. Tutakungojea wewe mpaka utakuja. Kuna siku tu utakuja mwenyewe, si ndio? Ukipata kitu. Lakini mimi nafurahi ya kwamba tuko na Wakenya milioni 2 wanaochukua pesa kama nyinyi kwa Hustler Fund. Na mimi nataka niwaeleze kina mama, muko na pesa katika table banking. Ukitaka kuongezea pesa yako unaweza pia kwenda kwa Hustler Fund. Pale kwa Hustler Fund vile hakuna security kwa Joywo, pia kule Hustler Fund hakuna security unahitaji. Pale kwa Hustler Fund, character is your collateral, integrity is your currency, the same way it is in Joywo. Leo mimi nafurahi ya kwamba wananchi wengi sana sana kina mama leo mnaweza kwenda kwa Hustler Fund na mnaweza kukopa pesa shilingi hadi shilingi 150,000. Ni mnanisikia? Hadi shilingi 150,000 unaweza kukopa pale kwa Hustler Fund na interest yake ni 8%. Ni mnanisikia? So anza kwa Joywo, hakikisha unatengeneza character yako mzuri. Ukitaka pesa zaidi unaweza kwenda pale kwa Hustler Fund, kuna product inaitwa Bridge, na tayari tuko na watu karibu 800,000 wa Kenya ambao wanakopa pesa hiyo. And I must proudly say the beginning of Hustler Fund was heavily influenced by what is going on in Joywo, because the same principles of collateral being the character of a borrower and the integrity of a borrower being the currency of how much they get is what informed our formulation of the Hustler Fund.
Kwa hivyo kina mama mko na nafasi, kwa sababu tunataka kujenga biashara ya kila mtu. Nyinyi mlisikia nilisema kila biashara iwe na heshima, hata kama ni biashara ndogo, inalisha mtu, inahakikisha kwamba watoto wake wanasoma, inahakikisha kwamba anaweza kulipa gharama ya mambo mengi, and we must protect every business. Jambo la pili, nyinyi mnaelewa ya kwamba kina mama ndio wanafanya biashara hizi ndogo ndogo zote, hasa ndio hata wakapatiwa jina mama mboga. Ni kweli ama si kweli? Si hapa kati yetu hapa tuko na kina mama mboga ama hawako? Ni wachache ama ni wengi? Ndio mimi nikasema katika program yetu ya serikali, hawa kina mama wanaotusaidia kuhakikisha ya kwamba mazao yetu ya kilimo yanafika pale sokoni, na wanatusaidia kuhakikisha ya kwamba hiyo mazao yetu ya sokoni inatoka mashambani inafika sokoni na inafika kwa manyumba ya wananchi wengi, hawa kina mama mboga. Ndio tukaamua kati ya program ya serikali ni kujenga masoko. Leo katika Kenya tunajenga soko 400 mpya ya kina mama hawa wa mama mboga. Kila mahali kuna township. We are building markets because we want to support micro enterprises run especially by women.